Sasa unaondoka unaenda wapi mpenzi wangu? Tambua kuwa mimi nakupenda. Natambua kuwa wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Naumia mwenzio, unajua.
Wewe unafikiri hii hali naifurahia humu ndani? Eh? Naifurahia hii hali humu ndani?
Najitahidi sana nipambane katika maisha haya ili mradi nikuridhishe. Please, nakuomba, nakupenda sana.
Najua kama unanipenda. Lakini mimi mwanamke nahitaji huduma, huduma zenyewe hunipatii, eh? Ona, tumeuza kitanda, tunalalia chini. Kweli? Tunalala kwenye godoro. Mimi kulala kwenye godoro kweli? Sio kweli.
Nitapambana kwa ajili yako, nitafanya kila kazi ili mradi nikuridhishe mpenzi wangu, usiondoke ukaniacha. Please, naomba urudi ndani.
Haya maneno kila siku mimi nishayazoea humu ndani. Kila siku haya maneno nishayazoea. Unapambana, unapambana, unapambana. Mbona sioni mafanikio? Nimechoka, mimi naondoka.
Azi.
Shoga yangu, mwenzako penzi langu lishaingia mchanga.
Nimeingia mchanga?
Eh. Fanya kama unaona. Nimechoka kutimuana naye huyo mwanaume.
Kisa?
Shoga, kisa mwenyewe huna kijua. Yule bwana zamani alikuwa na hela, mwenyewe anaelewa. Sasa hivi kafubaa shoga yangu, hata hela hana.
Ha? Kwa hiyo inamaanisha wewe pale ulifuata pesa?
Hamna, mimi sijafuata pesa. Ila ndio hivyo, mimi mwanamke nahitaji huduma. Hamna chochote tunachokifanya ndani. Hamna. Zaidi ya dhiki.
Ah. Hivi unajua hizo hela zinatafutwa eh?
Eh, kumbe umeanza eh. Tuyaache hayo. Shoga yangu, mimi nimekuja hapa na kitambaa changu. Unanielewa kipengele hicho? Na kitambaa changu ninataka hiyo kesho kutwa hiyo nikivaa na kushona. Kwa unishonee shoga yangu kijikiligauni cha mtindo nitoke na mimi nionekane, ila shoga yangu mkopo.
Wewe tena. Nikushonee mkopo tena. Hebu angalia hiyo ofisi. Ndio kwanza, yani ndio nimeanza. Na wewe tena unataka mkopo. Haya, hata kama nikikushonea mkopo, hiyo hela utaitoa wapi na kwa bwana umeondoka?
Shoga yangu, mimi na wewe hatutupani shoga yangu. Kwa unavyoniona itakosa kweli hiyo hela kuja kukuletea?
Haya, nenda kalete nikushonee. Nitafanya nini? Ndio nimeshakuzoea.
Kilo safi au ndo nimekulazimisha?
Safi kabisa, wewe nenda.
Sikuamini macho kwa kile nilichokiona vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba.
Shemeji yangu bwana, nimekuja. Unavyoona huu mguu huu umetoka kwa Musti. Kiukweli shemeji yangu, hali ya Musti sio nzuri. Na kuomba chonde chonde shemeji yangu, nenda kamuone ndugu yangu.
Umesikia mimi sasa hivi nimekuwa dokta? Hmm? Au mimi ndugu yake labda? Au mimi ndo dawa kusema nikienda pale atapona?
Shemeji, kumbuka wewe ndio wa moyo wake ujue. Wewe ndio wa kutuliza maumivu yake. Kwa unavyokuona wewe na kukulalamikia na kukuomba uende kamuone Musti, sio kwamba nakosea. Ni majukumu yako shemeji. Na kuomba chonde chonde, nenda kamuone. Toka ulivyoondoka wewe hali yake sio nzuri ya kimawazo. Yuko kwenye hali mbaya mbaya mno. Nenda kamuone shemeji.
Tena usinitie ubaya. Kama wewe ndio kiposta chake kakutuma ajifanye kuwa anaumwa ili miende nikamuone. Muda huo sina. Tena sina, asifikirie na wala asiwaze.
Usifikirie huko. Uko mbali kote, achana nako. Mimi nimekuja kwa niaba ya mapenzi makubwa zaidi kwake. Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Na kuomba sana na imani kwamba wewe ukienda ukamuonesha ishara ya upendo, yeye mambo yake yatakuwa sawa.
Kuongea umeshindwa? Yaani naona kama umekakutuma uje kumwombea msamaha wakati mimi na yeye tushamaliza, tushakubaliana. Nimekwambia hivi. Mimi siendi kumuona. Sitaki kumsikia wala kumuona, na kuanzia leo mimi sio shemeji yako. Sitaki unisalimie, sitaki uniongeleshe kwa chochote. Maana naona unataka unipande kichwani.
Stumai. Mambo. Nilikuwa na mwagia hapa nataka nitoke. Karibu.
Sawa, asante, lakini nimekuja kukuona, nasikia unaumwa.
Sawa. Karibu. Karibu.
Asante. Lakini Musti, unampendaje mtu ambaye hakupendi?
Stumai, ni kweli unachokiongea, lakini tambua kuwa mapenzi ni upofu. Mimi moyo wangu umeridhika kuwa naye hivyo hivyo, hata kama akifanya vipi.
Sawa Musti, najua, lakini Musti, si unajua kabisa kama mi nakupenda. Na sijakwambia zaidi ya mara moja kwamba nakupenda Musti. Kuvumilia kwa hali yoyote ile ulionayo Musti. Nakuomba unipe nafasi.
Stumai, naomba unisamehe sana. Tambua uko ni rafiki wa mpenzi wangu.
Yule mwanamke hakuhitaji. Yule mwanamke anakupenda ukiwa na hela. Ukiwa hauna yeye hakupendi, anaenda kutafuta watu wenye hela. Wewe ulioni hilo? Hebu naomba uniambie, inamaanisha hauna hisia na mimi hata kidogo?
Nimekuelewa unachokiongea, lakini nahitaji muda wa kukaa kufikiria.
Sawa, lakini si mmeshaachana, yeye hakupendi. Nakuomba Musti, naomba unipe hiyo nafasi.